Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu aliye hai na nikukaribishe tena katika kipindi chetu katika Anglican TV Online. Unapofuatilia somo hili, ninaitwa Reverend Father Joash Heroni Mziwanda, ni kasisi wa mtaa wa Mtakatifu Thereza Vijibweni Kigamboni, na ninakukaribisha katika somo ambalo nilianza nalo sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya pili, somo lenye kichwa kinachosema usikate tamaa kwa ajili ya dhiki na changamoto unazopitia, safari bado ipo. Na neno ambalo tunalosimama nalo linatoka katika Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ile ya 16 aya ile ya 33. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wanafuatilia kipindi hiki na somo hili. Mungu wetu na Baba yetu, Roho Mtakatifu akatufundishe. Roho Mtakatifu, ninakualika sasa ukakae katikati yetu, kashike fahamu na mawazo yetu na akili zetu, ili neno hili likawe msaada katikati ya maisha yetu na likapate kuwa msaada kwa wale ambao wanapita katika changamoto na majaribu mbalimbali. Katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliona katika sehemu ya kwanza, ninapoongelea habari ya dhiki, ni kipindi cha shida ama mateso na mahangaiko na kadhalika na kadhalika ambacho mtu anapitia katika maisha yake. Ninapoongelea dhiki pia inaweza kuwa ni magonjwa ama njaa ama kufiwa ama majaribu na kadhalika na kadhalika au vita. Na kipindi hiki ni kipindi ambacho mtu anaishi katika hali ngumu, pengine hata anakosa msaada kwa watu ambao wako karibu na yeye, hata kupelekea kukata tamaa. Na kipindi hiki mtu huyu kwa sababu amekosa msaada, amekosa namna ya kutoka, namna ya kwenda, namna ya kuona mbele, anakata tamaa, anarudi nyuma. Na ndicho kipindi ambacho hata inafikiaga wakati mwingine watu wengine wanaamua kuchukua nafasi ama hatua ngumu sana ya kujinyonga, kujidhuru, kujiua. Wengine wanakunywa sumu, wengine wanafanya chochote kile cha ajabu, na watu wanawalaumu, kwa nini? Kwa nini huyu mtu amefanya jambo hili? Ni kwa sababu amekutana na dhiki, na kwa sababu amekosa msaada, amekosa namna yoyote ile ya kuambiwa kwamba kama umekosa point A lakini kuna point B unaweza ukafanikiwa tena. Mtu huyu anaweza akaangamia kabisa na akapotea kabisa. Na niko mbele yako mahali hapa, somo hili linaweza kukusaidia wewe ambaye unapita katika changamoto za namna hiyo, unayepita katika dhiki, unafika mahali pa kukata tamaa. Somo hili likakusaidie kuinuka tena, likakusaidie kusonga mbele tena, likakusaidie kurejesha matumaini yaliyopotea, likakusaidie kuinua imani mpya, kuinua kiwango kipya cha imani, kuinua nafasi yako tena ambayo ilipotea, ile ambayo uliyoipoteza, unayo nafasi tena ya kuirudisha, kwa sababu ni neno la kutia faraja katika maisha yetu. Katika Injili aliyoiandika Yohana Mtakatifu sura ile ya 16 aya ya 33, Bwana Yesu alikuwa na maneno haya ya kwamba hayo nimewaambieni ili mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu ana maneno ya kutia faraja kwa wanafunzi wake na watu wengine ambao walikuwa wanamsikiliza mafundisho yake, kuonyesha kwamba ulimwenguni ama mahali tunapoishi sio mahali tu ambapo tutaishi kwa furaha, tutaishi kwa raha siku zote, hata changamoto tusikutane nazo. Kama mtumishi wa Mungu Ayubu anavyosema, akimjibu mke wake akamwambia, unadhani ya kwamba tutapata mema tu kila siku na mabaya tusiyapate mikononi mwetu kila siku, kwamba tupate mema tu? Hii inaonyesha kwamba ulimwenguni lazima tutakutana na mabaya wakati mwingine, ingawa mabaya sio sehemu ya maisha yetu. Tutakutana na dhiki, ingawa hiyo dhiki sio sehemu ya maisha yetu. Na Yesu kwa sababu anajua ya kwamba huko tutakwenda kukutana na dhiki na changamoto mbalimbali, ndio maana anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Anaposema ulimwengu, maanake badala ya ulimwengu andika mimi nimeishinda hiyo dhiki. Sehemu ya neno ulimwengu unaweza ukaondoa ukaandika dhiki. Anaposema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mimi nimeishinda hiyo dhiki. Kwa hiyo Yesu ameishinda hiyo dhiki. Kama ameishinda dhiki, na sisi tunaomtegemea yeye, na sisi tunaomtumaini yeye, unapomtumaini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake wewe pia umeishinda hiyo dhiki. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa kulijua hili, mtumishi wa Mungu Paulo pia analiambia kanisa la Rumi, anasema katika mambo hayo, lakini katika mambo hayo tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Nani aliyetupenda? Ukisoma Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Paulo anaposema kwa yeye aliyetupenda, tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Maanake yeye aliyetupenda ni Mungu. Kwa hiyo sisi tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye Mungu wetu. Ukiondoa neno kwa yeye aliyetupenda, maanake andika kwa Mungu wetu, yeye ambaye alimleta Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Katika somo hili tuliona mambo mengi katika ile sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili nataka nikufundishe kwa uchache namna ambavyo unaweza kutoka kwenye hiyo dhiki. Wakati mwingine unafikiri uko peke yako unapokutana na hizo changamoto. Hata nikasema katika sehemu ya kwanza, hata mtumishi anaweza akawa anakutia moyo, ama mtu mwingine amekuja na kufariji na unamwambia ni kwa sababu tu wewe hujui. Yaani hii changamoto ni kwa sababu tu hujui ninayopitia. Yaani hujui haya magumu ni zaidi. Hii imekuwa ni too much. Kwa nini? Umefika mahali huoni msaada, huoni namna ya kupita. Nataka nikwambie katika safari yako ya maisha ya kiimani, katika safari yako ya maisha ya kiimani, kama ninavyosema, somo linasema kwamba usikate tamaa kwa ajili ya dhiki na changamoto unazopitia. Safari bado ipo. Katika safari hiyo ninayoongelea, safari ya maisha ya kiimani, unatakiwa kujua mambo yafuatayo. Unapokuwa katika vita ama katika dhiki, unatakiwa kujua mambo yafuatayo. Kuna mambo manne nimekuandalia. Naomba uyasikilize vizuri na kaa kwa muda wako. Ukiwa na nafasi, kama una mahali pa kuandika, andika mambo haya, yatakusaidia mbele ya safari. Jambo la kwanza unalotakiwa kulijua ni kwamba hakuna safari aliyoianzisha Mungu ikaishia njiani. Siku zote hakuna safari ambayo Mungu aliianzisha ikaishia njiani. Na mahali pengine Biblia inasema, Mungu alisema neno lililotoka kwenye kinywa changu halitanirudia bure, halitanirudia bure mpaka litatimiza makusudi ambayo nimelituma hilo neno. Kwa hiyo neno la Mungu linapotoka haliwezi kurudi kwa Mungu likarudi bila majibu, likamrudia bure, lazima litatimiza yale makusudi. Na ndio maana ninasema hakuna safari yoyote katika dunia hii, hakuna safari yoyote ambayo Mungu aliianzisha, hakuna misheni yoyote ambayo Mungu aliianzisha ikaishia njiani, lazima ifike tu. Katika waraka wa mtumishi wa Mungu Paulo kwa kanisa la Filipi sura ile ya kwanza aya ile ya 6 ana maneno haya, anasema Wafilipi, Paulo anasema katika Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, nami niliaminio ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Sikiliza kwamba hakuna safari yoyote ambayo Mungu aliianzisha ikaishia njiani. Kila safari ambayo Mungu alianzisha lazima ifike. Hata na safari yako wewe lazima ifike katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana Paulo anasema nami niliaminio ndio hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie katika maisha yako wewe ambaye umepita katika changamoto, ambaye unafikiria sasa safari yako imeishia hapo, ndio mwisho wa safari. Nataka nikwambie hakuna safari yoyote ambayo Mungu alianzisha ikaishia njiani. Hata Wanaisraeli walipofika kwenye bahari walifikiria kwamba sasa mwisho wa safari yao umefika kwenye bahari, lakini Mungu kwa sababu alianzisha, Mungu alikuwa anaona vitu ambavyo wanadamu hawavioni. Hata Musa naye alikuwa anaviona vitu ambavyo Mungu amemwaminisha katika maisha yake ambayo watu wengine hawaoni. Na ndio maana Musa akawaambia, endeleeni mbele, acheni kulia. Hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Kwa nini anasema? Kwa nini anajiamini kusema haya? Kwa sababu alijua Mungu anayeanzisha hiyo kazi uwaga inaisha. Hakuna mtu yeyote anayeweza kuipinga kazi ya Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Sikiliza, jambo la pili katika safari hii ambayo umeianzisha ya kiimani, unachotakiwa kujua, kila unapokutana na magumu lipo neno la kukuvusha. Kwenye safari yako ya kiimani na changamoto zako unazokutana nazo, sikiliza nikwambie neno hili kwamba kila unapokutana na magumu lipo neno la kukuvusha. Lipo neno la kukuvusha. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Yeremia wakati anaongea na Mungu, Mungu anamuuliza Yeremia, Yeremia, unaona nini? Akasema, ninaona sufuria la maji linalochemka, ninaona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia maneno haya katika Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 11 na 12. Katika ule mstari wa 12 Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia maneno haya, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Nataka nikwambie, Kila gumu unalokutana nalo, mahali popote unapokutana na gumu katika safari yako, kila magumu unalokutana nalo, lipo neno la kukuvusha katika hayo magumu. Na ndio maana hata Mungu anamwambia Yeremia kwamba ninaliangalia neno langu. Sawa, umeona matatizo, umeona masufuria linalochemka, umeona ufito wa mlozi, unaona hatari mbele yako, sawa unachoona, lakini mimi ninaliangalia neno langu, lazima lifike mahali linalotakiwa kufika. Hata kama unaona changamoto zimekuwa ngumu kiasi gani, liko neno litakalo kusaidia kukuvusha. Soma neno la Mungu sawa sana neno ambalo amesema, mimi ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza katika jina la Yesu aliye hai. Lakini jambo la tatu, tambua kuwa upo jangwani kwa muda tu. Tambua kuwa upo jangwani kwa muda tu. Usifikiri kwamba hayo magumu unayokutana nayo, hayo magonjwa unayokutana nayo, basi utaendelea nayo siku zote. Upo mahali hapo kwa muda tu. Kama uko katika magonjwa, upo kwa muda tu. Upo kwenye changamoto za kiuchumi, upo kwa muda tu. Upo kwenye changamoto za ndoa, upo kwa muda tu. Kuna muda unakwenda kutoka katika jina la Yesu. Tambua hilo kwamba upo jangwani kwa muda tu. Ukisoma kitabu cha Nabii Mika sura ile ya 7 na mstari ule wa 8, Biblia inasema hivi: usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Bwana atakuwa nuru yangu. Nataka nikwambie, mwambie adui yako, hapa nilipo, changamoto ninayokutana nayo, iwe ni magonjwa, niko mahali hapa kwa muda tu, lakini ninatoka kwa sababu niko jangwani kwa muda. Kama wana Israeli waliishi jangwani kwa muda, haijalishi ilikuwa ni miaka 400, lakini waliishi kwa muda tu. Kanani yao walifika, Kanani ambayo Mungu amewaahidi, Kanani iliyojaa maziwa na asali, waliingia Kanani. Na mimi nataka nikwambie, safari yako lazima ifike. Upo kwenye magonjwa kwa muda, upo kwenye changamoto hizo, ni kwa muda tu, kama Mika anavyosema, usifurahi adui yangu, niangukapo nitainuka tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Acha watu wakucheke, lakini ninachojua ya kwamba uko mahali hapo kwa muda tu. Acha watu wakudharau, lakini uko mahali hapo kwa muda tu. Acha watu wakurudishe nyuma, wakwambie wewe ni wa mwisho, lakini uko mahali hapo kwa muda tu, katika jina la Yesu aliye hai. Na Zaburi ile ya 23 mstari ule wa 4 anasema hivi, Daudi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Anasema nijapopita. Na ndio maana ninakwambia uko jangwani kwa muda tu. Hasemi nijapokaa katika bonde la uvuli wa mauti, hasemi, bali anasema nijapopita. Kwa nini? Anaonyesha ya kwamba ni kweli yuko katika bonde la uvuli wa mauti, lakini anapita tu, yuko kwa muda mahali hapo. Na ndio maana Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, anapita mahali hapo. Sio kwamba nijapokaa katika bonde la uvuli wa mauti, ni anapita. Na mimi nataka nikwambie, hauko hapo kwenye magonjwa kwa sababu unakaa kwenye magonjwa, lakini unapita tu. Unaweza ukalichukua hili neno kwamba nijapopita kwenye magonjwa, nijapopita kwenye magonjwa sitayaogopa hayo mabaya. Nijapopita kwenye majaribu sitayaogopa majaribu. Kwa nini? Unapita, hayo majaribu ni ya muda tu. Mungu akusaidie sana ulijue neno hili kwamba upo jangwani kwa muda tu. Lakini jambo la nne na la mwisho katika safari hii ya imani unachotakiwa kujua, jambo la mwisho la nne, huwezi kuvuka peke yako. Tambua kwamba katika changamoto na majaribu, katika dhiki, wakati mgumu unaokutana nao, huwezi kuvuka peke yako. Nataka nikwambie, huwezi kuvuka peke yako. Unaweza ukang'ang'ana unavyoweza kung'ang'ana, unaweza ukapiga ngoma unavyoweza kupiga ngoma, unaweza ukapiga madogori ya kwenu, ngoma za mizimu unavyoweza kupiga, lakini huwezi kuvuka peke yako. Lazima awepo wa kukusaidia. Katika Biblia, mahali tuliposoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 hasa ule mstari wa 19 na 20, ule mstari wa 19 na 20, neno la Mungu linasema maneno haya: kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao, ikafika katikati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku. Kwa nini nimesoma neno hili? Wana wa Israeli wakati wanavuka bahari ya Shamu, jeshi la Misri pia liliwakaribia, na pengine wangeweza kusema hatutavuka salama mahali hapo, lakini kuna Mungu aliweza kuvuka nao. Na ndio maana nimekwambia huwezi kuvuka peke yako katika hiyo changamoto ulio nayo. Kwa hiyo wana wa Israeli walivuka pamoja na Mungu, na Biblia inasema malaika ambaye aliwatangulia alirudi nyuma, hakuwa mbele yao tena, alirudi nyuma ili avuke na wana wa Israeli. Na huyo malaika akaweka ukuta, akawatenganisha taifa la Israeli na jeshi la Wamisri, na lile wingu pia likarudi nyuma yao. Hilo wingu likatengeneza giza kati ya Israeli na majeshi ya Farao.
Lakini upande wa majeshi ya Farao walikuwa wanaona giza, hawaoni wana wa Israeli. Lakini upande wa Israeli lile wingu lilitoa nuru ili kuwaongoza wafike safari yao salama. Na niko hapa nikukwambia kwamba huwezi ukavuka peke yako kwenye hizo changamoto. Yuko Mungu, yupo malaika atakaye kutenga kati yako na adui yako ili huyo adui asikukaribie. Malaika waliwatenga wana Israeli na jeshi la Farao ili wasiwakaribie, na akaweka giza. Mahali pengine Biblia inasema nitawatuma malaika wakutangulie mbele yako, na hao malaika watakuwa ni adui wa adui zako, watakuwa ni watesi wa watesi wako. Nataka nikwambie katika safari yako ya imani, jitie moyo, hauko peke yako. Hata kama unaona uko peke yako, yuko Mungu anayevuka pamoja na wewe, yuko Mungu anayekulinda, yuko Mungu anayekupenda. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, uwe na moyo mchangamfu, uliochangamka, moyo uliochangamka, usiwe na moyo ulioinama, usiwe na moyo ulio na huzuni mpaka watu wanakudharau. Nataka uchukue hatua ya imani leo. Hata wale ambao walikuwa wanakudharau leo washangae kwamba huyu mtu vipi ameokota milioni 1 ama kuna nini nyumbani mwake? Hata waseme hivi, huyu mtu si ndio alikuwa anaogopa, kuna nani nyuma yake? Kuna bouncer. Lakini ni kwa sababu kuna neno lenye nguvu ambalo liko nyuma yako. Kwa nini? Kwamba nyuma yako kuna Mungu atakayekuvusha, kuna malaika atakutenga kati ya mabaya na wewe. Na ndio maana mahali pengine Zaburi anasema wala mabaya hayatakaribia hema yako, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Kwa nini? Kwa sababu yuko atakayevuka pamoja na wewe. Mungu alibariki neno lake, na asante sana kwa kufuatilia Anglican TV na somo hili. Usikate tamaa katika changamoto unazopitia. Yuko Mungu anayekuvusha pamoja na wewe, maana safari yako bado ipo. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu wewe uliyekata tamaa, ili uzidi kusonga mbele katika jina la Yesu aliye hai. Acha nikuombee. Mungu wangu na Baba yangu, ninamwombea mtumishi wa Mungu huyu ambaye amesikiliza neno hili, neno hili la kutia imani, la kumuinua imani yake, yeye ambaye alikuwa anaelekea kuanguka, yeye ambaye alikata tamaa kabisa, neno hili likamtia matumaini mapya, kama vile Biblia inavyosema, liko tumaini jipya katika mti uliokatwa. Hata ule uliokatwa, watu wanaposema mti ule umeanguka, umekatwa, lakini shina lake linalo mizizi iliyopenya kwenye maji, lakini iko siku mbili tatu linachipuka tena, matawi yaninuka tena. Hata wewe kama kuna watu walitangaza ya kwamba wewe umekatwa na umekufa na sasa hauwezi kuinuka tena katika biashara, nataka nikwambie liko tumaini katika mti uliokatwa, utakwenda kuchipuka tena, matawi yatakwenda kuinuka tena, biashara yako itakwenda kuinuka tena, kazi yako itakwenda kuinuka tena, ndoa yako itarudisha upendo tena, watoto wako watakuheshimu tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu akubariki na Mungu wangu akuinue. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.